Wachokonozi.
Tafanyaje sasa?
Kwa sasa tukirudi kwenye reasoning, turudi kwenye point kwamba watu wawaambie, waseme ukweli,
Yes, wanasiasa waseme ni zama za hata wasipotaka watasema tu, watasema tu,
watausema hata kama hawana huo upeo, wajifunze huo upeo.
wajifunze, watasema tu. Na mimi silaumu kwa sababu najua wanasiasa wetu wengi wameingia kwenye siasa wakiwa na shinikizo la kutaka sifa ya mamlaka, nafasi na fedha. Sio kwamba wana upeo mkubwa wa uelewa, ni watu wa kawaida kabisa, they are just ordinary beings. Yani ordinary kabisa. Yani ukisikia ordinary, I mean it. Wengi ni ordinary person. Ni ordinary people. That's why mzungu anaweza kuwaendesha anavyotaka. Very ordinary. Very poor in their mind.
Unajua tunawaona kama watu fulani
Yani wanasiasa wetu wengi, they are very poor in their minds. Very poor. Yani ukisikia poor ni poor kweli. Ndio anaweza akapita na V8, lakini mimi nakuhakikishia they are very poor in their minds. They know what they don't know. Yani wako hiyo stage hawajui wasichokijua. That's why for a long time tumeambiana nchi za Kiafrika kwamba tuna uhuru. Hatuna uhuru.
sababu kuna watu wa kawaida pale.
Tungezungumza ukweli jamani, hatuna uhuru, ila tumepewa bendera ya kuendelea kujiendesha endesha. We are not free.
Yeah.
Ndio maana watu hawamuelewi huyu bwana anaitwa Mandela. Unajua walimwengu sometimes wanaongea vitu kisegere nyuma. Aliposema long walk to freedom, yani ile neno lina maana nyingi sana.
Long walk, kwa uhuru hauna mwisho, tunautafuta kila siku.
To freedom, yani kuna mwendo mrefu kwenye uhuru. Alikuwa anaelewa kabisa kwamba hatujawa huru, that's number one. Alafu sio tu walk ya kutembea, walk ya kazi.
Just work to freedom.
Yes. Sasa kwa sababu ukiisikiliza unasikia ni kama walk ya kutembea.
Long work.
Tuna kazi kubwa mpaka tufikie uhuru, na tuna safari ndefu ya kuendea uhuru. Japo South Africa wanahisi wamepata uhuru, ila ni long way.
Bado hujapata.
Safari ni ndefu ya kuendea uhuru. Yes. Kwa hiyo huwezi kuwa na uhuru kwenye nchi ambazo unaweza kukusanya vijana masaa 4 wanashabikia kampeni na kucheza mziki.
Bado.
Bado wanakushangilia nini nini.
Lakini mbona kwa Trump wanakusanyikana pia? Si anafanya kampeni Marekani.
Wale wanafanya show.
Kumbe ni show yao hiyo.
Yeah, ile ni show business.
Wanalipwa au?
Wapo wanaolipwa. It's a show business. Na mafala wengine kwani mafala si wapo kila mahali.
Kila dunia nzima wapo.
Na mafala mengine yanaenda. It's a show business. Kuhudhuria kampeni ni show business.
Kwa dunia nzima mafala wapo, hata iwe Marekani.
Unaenda kujiuza yani. Unajiuza kwa anayejiuza.
I say.
Kwa that's a challenge ambayo tuko nayo. Yeah.
Kitu cha mwisho nini? Hebu tumalizie alafu tuangalie kitu kingine.
Cha mwisho hatuwezi kusema cha mwisho, ila cha kufungia.
Cha kufungia huu mjadala.
Vijana wa Kiafrika waanze kupata akili, maana hatujawahi kupata uhuru. Ili sasa wanapopata akili wahakikishe tunapata uhuru.
Uhuru.
Hatuna uhuru. Alafu vijana wa Kiafrika waanze kujitumia, sio waendelee kutumika kama vijana wa Kenya walivyokuwa wanatumika.
Safi.
Unaandamana kwa kitu ambacho impact yake haiwezi kutokea. Tafuta njia nyingine sahihi, fanya.
Kwa vijana waanze kujitumia.
Mwanasiasa akishaingia kwenye mamlaka huwezi kumtoa, atatafuta kila njia kuweza kukucontrol. That's why waliitishwa mikutano taratibu taratibu, wakatulia. Sio umenipata?
Naam, naam.
Sasa hivi biashara ile imeisha na hawawezi tena kufanya kitu kama hicho.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo walitumika na wale waliokufa huko kuzimu wanakoenda wachomwe tu ni mafara. The same hata kwetu.
Naam, naam.
Vijana wanatumika, wanapigwa mabomu, wanavunjwa, wanafungwa, eti wanaenda kulinda kura, wanatumika, wanapewa matisheti, wanavaa, wanaenda sijui kupiga kampeni, wakati mwanasiasa haendi kuwasaidia chochote. Umeona? Mwanasiasa akishaingia kwenye mamlaka hawezi kukukumbuka mtu uliyemweka.
Ni ngumu.
Maana pale wakati anapambana, hapambani kwa ajili yako. Psychologically kuna vitu vinamuendesha. Sifa ya kutambulika, sifa ya mamlaka na hofu ya kupata.
Okay.
Wachokonozi.